Amechangamka kama pilipili. Kipi kinamfanya changamke hivi? Ni kawaida yake. Labda leo ana lipi la kutueleza. Mzee Utopolo, vipi tena? Kuna nini?
Kwanza ukimwona mtu anaongea kwa wasiwasi kwenye maiki, unaweza ukamhofia hata utanzania wake. Lakini mimi nikiwa kama Mtanzania, yani mimi hata sasa hivi ukanikamata ukanipeleka polisi, yani kwanza nikijielezea, bwana naitwa Mashaka Kapingo kutoka Iringa. Haya, wanaona hili likombozi la nchi hii.
Na umekula uzi mzee Utopolo.
Nimekwambia kaka, mimi ni mzalendo, mimi nilivyozaliwa tu ni Tanzania, nikasema ni ya kwangu. Tena ukizungumzia mwehe, ni mkombozi katika nchi hii. Hata ukienda kwa Mama Samia pale Magogoni pale posta pale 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 Kivukoni pale kwenye ofisi yake, ukiingia mlangoni unakutana na picha ya Adam Sapi Mkwawa, mtetezi wa nchi hii, Mhehe, ambaye anatokea kwenye kijiji cha Karenga alikoungua shoko kabaki Mpine. Kwa hiyo ndio maana unanikutaga mimi ninavyoongea najidai kweli kweli, kwa sababu mimi ni Mtanzania mwenye ndui ya Kitanzania. Yaani hapa isingekuwa ingui, ungeona kabisa mimi nina ndui, kwa sababu Watanzania wote tuna ndui hapa.
Okay, mzee Utopolo, maswali yamekuwa ni mengi na wengine wamesema ya kwamba pengine Mauritania watakwenda kuishangaza Tanzania kwa sababu imani ni kubwa, wengi wanampa nafasi kubwa Tanzania, pengine anaweza akaja na swali la kuwauliza Watanzania katika mchezo wa hii leo. Mna lipi la kuzungumza na tahadhari zipi ambazo wanapaswa kuzichukua kuelekea katika mchezo huu?
Kwanza wanaofuatilia hata mpira wetu wa Tanzania kwenye soka la Tanzania, kiukweli Tanzania imebadilika. Kwenye nafasi tupo kwa ubora barani Afrika, tuko nafasi ya 5. Alafu juzi juzi hapa kwenye vilabu tumepeleka timu 4. Alafu yule Mwarabu na ubabe wake wote Moroko si wapi huko wamepeleka timu 3. Kwa soka letu la Tanzania lipo juu. Tukija kwenye timu yetu ya taifa, ukiangalia mechi ya juzi unaona Taifa Stars sio Taifa Stars ya miaka hiyo. Taifa Stars imebadilika kila sekta. Juzi tumemlamba mtu mbili, tumempa bodaboda. Pira unaambia lililopigwa pale linaitwa Baba Mkanye Mwanao au Baba Mkanye Mwanao.
Baba? Mzee Utopolo.
Baba, angalia zile zingine mpaka zilikuwa zina bumps na yule Burkina Faso yule ambao watoto wanatoka kwa yule rais wao Msela na salimiaga ngumi hivi. Pale tumemwonea huruma kwa sababu ile ni shemeji. Sasa huyu Mauritania huyu hatuna ushemeji, hatuna undugu, hatuna urafiki. Huyu leo nikimkosa kosa 5 huyu.
Hebu mwekee first 11 hiyo ya kwenda kumwangamiza.
Kwanza huyu Mauritania huyu, kile kikosi kilichoanza juzi kile, kama kutakuwa kuna mabadiliko, hakutakuwa kuna mabadiliko kivile, na kama kutakuwa kuna mabadiliko sio kivile. Lakini kwenye kile kikosi ambacho kilianza ile juzi ile, labda kama kutakuwa kuna mabadiliko, labda kwa kuna mchezaji kaumia. Lakini kama kuna mchezaji ambaye hajaumia, kaka,
Hebu niwekee kwenye baadhi ya maeneo.
kwanza golini leo, sijui aanze yule ambaye alikuwa anakaa sana benchi kule kwa watoto wale, sijui Manula huyo kaka.
Hebu mtupie hapo kwenye mtupie kwenye magoli matatu.
Alafu namba 2 lile mbavu nene lile. Leo tupo Simba na Yanga uje mbavu nene likapombe ile namba 2 ile likapombe ile.
Na Shomari Baba Esther.
Alafu namba 3 huyu kuna watu analia sana. Sasa papa watu wamempiga mabao wamekuja nayo Zimbwe J yala.
Nani? MUHAMED HUSAIN.
Sitaki bwana sasa. Leo tupo kwenye timu ya taifa kaka.
Namba 4 hapo.
Namba 4 hapa mpanda maboti kaka, tumemtoa Zanzibar kule. Ana cheti cha ukoplo hapa.
Ibrahim Bacca, Koplo.
Namba 5 kuna kijana anakikimbiaga na rudi.
Nani huyo?
Huyo Jobu huyo kaka.
Dickson kaka huyo. Sita hapo kaka.
Namba 6 pale. Pale namba 6 pale si nimweke yule mtoto ambao na wao wanapiga piga kelele, oh wa kwetu, wa kwetu, wa kwetu.
Nani?
Panda maboti ile mwenyewe. Mwite face, sijui face, sijui mwite face.
Fire Sufi.
Wao wanasema sio kwao, wanasema sijui namba ile 6 6 6 7 kwenye 7 hapa. Nikimchekecha, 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 kuna mtu anapiga simu pa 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 pam pam, halo, vipi huko?
Mudathiri aka.
Alafu huko namba 9 hapa. Hapa sijui nimweke yule kijana kutoka Zanzibar yule ambao sio hajatoka Zanzibar, ametoka kule kwa wauza juisi kule, ambao mpira ukiwashinda anabeba madela anaenda kuuza juisi.
Nani? Saaduni hao?
Bora huyo. Alafu zamani alichezeaga CJ, alichezeaga kule, sasa hivi yupo kule. Na sasa hivi yupo tumempiga huku.
Funika kombe mwanadamu apite.
Ila namba 9 hapa kuna kijana yule wanakuwa mpia nguo ikiwa imechafuka sana. Ikiwa imechafuka sana. Unamuita huyo? Kiswahili, Kiingereza labda nimtaje. Hiyo soap hiyo, sabuni hiyo aliwaogesha watu wakatakata wametoka wasafi. Alafu sasa kuna huku mwishoni huku kule sasa kwenye kushambulia kuna pa, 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 pa. Kuna kijana ambaye anatakiwa na Manchester, Arsenal, sijui nani, lakini anasema yeye anapenda.
Nani wewe anataka? Anatokea Tanzania baba.
Hilo limzize hilo kaka hilo.
Sina dimbi.
Kaka hatari hilo kaka. Hilo striker hatari kaka. Na ndio maana nimekwambia huyu Mauritania leo akae chonjo kweli kweli.
Kama unaziona ngapi sasa mzee Utopolo?
Leo kaka mimi naziona 5 kaka.
Unaziona?
5, 5 zime kwa sababu ukiangalia ile pira liloangushwa juzi uwanja kwa umeinama hivi.
Kaka.
Juzi ile. Kuna ngoma zingine zilikuwa za bamsi zile. Zote zile zilikuwa za kwao Burkina Faso, sema tulimuonea.
Angalia wasije, angalia wasije kwa surprise.
Kaka kwanza cha kwanza kabisa tunalitaka kombe. Hilo ndo la kwanza.
Lakini katika first 11 yako Yusuf Kagoma hujamuweka.
Kombe. Kaka, hivi nilikuwa sijamalizia. Kagoma si ndio yupo kule kule. Mbona sio wenyewe kuna kipindi fulani tulisemaga ametupiga sijui Bubala atoe pale. Mzozo akambeba. Sasa naye mwenyewe atakuwa anasaidiana na striker langu la kimataifa lile Mzize lile. Sasa Mzize anaweza kaa mbele au Kagoma atakuwa nyuma. Yeye popote pale inawezekana. Kwa hiyo sasa unaposema kwamba huyu Mauritania sasa katoka kaka nani? Tumwambie hili chocho unapokuja njoo kwa tahadhari. Vinginevyo kitakachokukuta tutakupa dawa wazungu wanaita zekiwa.
Kaka, hili linabaki.
Kaka, kombe linabaki kaka, nia tunao, sababu tunayo. Mama Samia hujasikia kule mataifa watoke wapi?
Yako mataifa makubwa huko.
Unaona hizi nchi zote zinazoshiriki shiriki. Ukija kwenye amani na ukubwa wa nchi yetu. Kaka, nchi yetu kubwa kaka. Kwa sababu haka kwa Mauritania kaka, ukijumlisha ile nchi yote kwa pamoja yote ile ni sawa sana wilaya ya Kinondoni.
Umefika saa ngapi mzee?
Na ni mimi? Mimi hapa kaka, timu ya taifa nitakaje nyumbani mimi baba hapa mimi saa 8 mechi saa 2 kaka mimi baba.
Unawaambia nini sasa ambao hawajafika?
Naambiaje wa Tanzania, kama una ndui ya Kitanzania njoo Benjamin Mkapa, njoo shuhudie tunavyomgaragaza Mauritania. Hata juu utakuja hapa.
Angalia usitukimbie mechi kisha.
Kaka. Wakati anakuja hao Mauritania hao walikuja na kaptula na mabegi. Sasa siku wakuondoka waondoke na kaptula na mabegi, kombe linabaki hapa kaka. We juzi unaambia serikali imetoa milioni 60, mama katoa milioni ngapi? Milioni 20, milioni 20 hapa. Alafu yule mkonkoa milioni 20. Yule milioni 60 wametoa. Sasa na leo nimemwambia Mzize na kina Chikola kwamba ongezeni juhudi, mama anasema mzigo upo. Tena mama yeye sio kutoa pesa mpaka sio ushindi. Likiingia nyavu zikitikisika tu. Yaani likiruhusiwa tu pale katikati. Hilo goli hilo tayari milioni 20 watu wanaandika. Kwani niwaambie kwamba mama anasema pesa ipo na mama nimekwambia hivi wanaokotaga wenyewe kunyavu.
Sasa watumbukiza kwenye neti.
Mama anasema we tupia mzigo upo.
Bala lokota kunyavu.
Uzuri wa mama kwamba hata yeye angalia ushindi. Yeye nyavu zikitika. Alafu uzuri wa mama mechi ikisha, sio anakupa hundu kachukulia benki. Kabla jasho halijakauka pale pale unapewa mzigo. Sasa vijana wanaachaje pesa kama hii?
Kwa hiyo mzee Utopolo unaziona tano siku ya leo.
Kaka, mimi ndio maana nimekwambia lile pira tuloliangusha tarehe 2. Yaani hii zile tulikuwa tuna bamsu zote zile tumemuonea huruma kwa sababu ya ushemeji. Lakini leo huyu hatuna ushemeji, hatuna undugu, hatuna urafiki, huyu tano kaka. Watanzania tunataka kombe libaki hapa.
Lakini vipi kuhusu mwitikio wa Tanzania sasa?
Watanzania bwana, kwenye mechi ya ufunguzi sio wengine walifatafata wasanii tu, lakini leo juzi naona hapa pote palikuwa pametapika, lakini leo sio amepotelea wapi. Lakini siku zote wahenga nakwambia, panya wengi hawachimbi shimo. Kwa sisi kwa uchache wetu tutakwenda hapo Lupaso ndani kwa kelele za uchache wetu. Unamjua Nguchiro au kuna kandege fulani hivi kamdudu kanaitwa nyenze. Sasa vile vinyenze vikiwa viwili tu unaweza ukasema humu shambani wanamaliza mahindi au nzige wako wengi, kumbe wako wawili tu.
Mzee Utopolo,
Kwa sasa kwa uchache wetu tutapiga kelele kwamba piga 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 na tutapata ushindi.
Utopolo, nikupe fursa, maliza na Watanzania.
Kwanza niwaombe sana Tanzania jamani, michuano ya CHAN tulikuwa tunalilia sana, tulikuwa tunaiona kwenye mataifa ya wenzetu, tulikuwa tunalilia. Mimi mwenyewe unaponiona mimi ni siku nilikuwa naomba kila kukicha, nikasema kabla sijafa na kufariki, naomba michuano ya CHAN ije Tanzania.
Kabla hujafa?
Kabla sijafa na kufariki, naomba michuano ya CHAN ije Tanzania niione. Na ni kweli Mwenyezi Mungu amesikiliza kilio changu, na kweli michuano ya CHAN hii hapa.
Tuseme amin.
Na kuna watu ambao, kuna nchi ambazo zinatamani michuano hii iende, ila kutokana na vuguvugu la kwao, mara michuano hii inahitaji nchi yenye amani kaka. Sio mtu mzizi anafunga mara mibomu nasikia watu wanakimbiza. Na ndio maana sasa kaangalia nchi ya Tanzania ya amani, na ndio maana kaleta michuano hii. Na kwa taarifa niliokuwa nao niwaambia Tanzania tuna bahati, michuano ya AFCON 2000 na ngapi inakuja. Ndio maana unaona Arusha na Dodoma pale kuna viwanja vikubwa vinajengwa na za ndani, kwamba mama anajitahidi kupitia kombe nani, kupitia shirikisho la mpira wa Tanzania TFF. Kombe la dunia, Mungu akitubariki na tukiendelea kudumisha amani na uzalendo tuliokuwa nao, hilo linaletwa Tanzania.
Hizo kubwa sasa.
Ila sasa kuja kwenyewe la Watanzania niwaambie kitu. Kuja kwenyewe wanaangalia, je, Tanzania wana mwitikio uwanjani? Hicho ndio cha kwanza. Unaona Waarabu wale, Waarabu kisa cha kufanyika michuano mingi kule, wanajitokeza uwanjani alafu wanashangilia mwanzo mwisho, wapo kama kumbikumbi, wapo kama nzige wale. Kwa hiyo sasa hata sisi wa Tanzania tuwaonyeshe bara la Afrika kwamba sisi Tanzania tunapenda mpira, mpira wote utakaokuja Tanzania basi mashabiki kama wote uwanjani. Lakini kama tunakuja mashabiki wawili watatu, tunawanyong'onyesha viongozi wetu.
Shukrani sana mzee Utopolo.
Viongozi wetu wanafanya kazi kaka. Kwa hiyo tuambie Tanzania hii ya leo hii, ili choto apitaga ukipita tunakukanda. Mimi ni Mtanzania, wewe je?
Tanzania.